Watu wangu mko ajeni. Sasa kuna kitu nataka tuongelelee. By the way guys, niko mgonjwa. Hebu oneni, mkiona haka ka pimples mnajua tu. Madem mnajua tu. Sasa guys, kuna story ingine inaendelea kusambaa kwenye mitandao. Imagine sasa mimi niliprank watu nimeenda nyumbani we. Kwani nyinyi hamjui pranks? Na vile YouTubers Ah, kwani guys mimi nilikuwa na joke. Hamjui pranks? Mimi wacha nikwambie my friend, ukinunua kanguo, piga hiyo nguo nayo picha. Post, ambia watu umefika Kenya. Changanya watu my friend. Uko na maadui. Usione ati uko na marafiki wanashinda kucheka cheka na wewe. Uone ati uko na marafiki. Hao wote ni maadui my friend. Changanya watu. Jifunzeni kuchanganya maadui. Jifunzeni kupea wachawi kazi. Imagine sasa mimi nimenunua kanguo nikaona wacha nivae haka kanguo nipige luku. Watu wa Kenya wajue wanitambue mimi ni nani. Nakwambia hiyo video mamangu ananiuliza kwani nililala kwa hoteli kwa nini? Kwa nini ulilala kwa hoteli? Ungetupigia simu tukuje hiyo usiku. We, my friend, mpaka ikabidi niwapigie na video call waone mwarabu wangu. We, mamangu ameniambia, hey, my friend. Mamangu ananipigia simu ananiambia, unajua watu wanauliwa kwa hoteli, unafanya nini kwa hoteli? Anti yangu ndio huyo, kila mtu ndio huyo. My friend, ilikuwa prank. Sasa hata mamangu nikamwambia ni prank, mamangu hajui prank ni nini. We, ogopa watu. Sasa mimi mulisikia wapi ni mimi hata naweza enda nichukue hoteli ya 45K. Eh? Ni hesabu pesa 1 ifike 10, 20,000, 30,000, 45,000. Hey, my friend. Mimi siwezi lala hoteli ya hiyo pesa mingi hivyo. Nitazitoa wapi my friend? Hata ya 1000 siwezi afford. Ilikuwa prank, ilikuwa prank my friend. Kwani nyinyi hamjui prank? Kwa nini hamuwatchingi video mpaka ikaisha? Si hapo mwisho nilisema ni prank, sijaenda Kenya. Eh? Wewe ukinunua kitu mpya, ukinunua kiatu mpya, piga luku nayo, postia watu wadanganye uko Kenya. Kwani iko nini? Jifunze kupea wachawi kazi nani. Mimi nataka waniroge, lazima niwachanganye. Ai, kwani iko nini? Mi nikanunua nguo mbili hivi na bado kuna ingine nataka nivae niwaambie sasa ndio nimefika Kenya. My friend, mi naenda Kenya mwezi wa 5. Si niliwaambia naenda next year May. Mi siwezi nikawadanganya, mbona niwadanganye? Eh? Ilikuwa prank. Eh? Ai, ati watu wametake hiyo kitu serious. Anti wananipigia, sijui mama anateta kwa nini nimeenda kwa hoteli, kwani mamangu hana nyumba. We, my friend. Hey. Anyway guys, kuna vitu kadhaa zenye nataka tuongelelee hapa, lakini nimewaambia ukinunua kanguo, post. Ukinunua kawigi kama haka, we jipige picha useme uko Kenya. Eh? So guys, kuna kitu nataka tuongelelee wa Kenya. Tafadhali kama unaenda Kenya, kumbusha mwarabu wako akupee electronic final exit visa. Hiyo kitu itakusaidia. Tafadhali ambia mwarabu wako akupee electronic final exit visa. Kitu ingine wacheni ni wachanue. Ukifika Kenya, usiende kupiga piga sherehe hivyo. Hawa watu wenye unaona ukicheka cheka na wao, hao watu ndio maadui zako. Kitu ingine yenye nataka kuwaambia, ukifika Kenya, jaribu hizo miezi 2 ama 3 zenye utakuwa vacation. At least ufanye nini? Ufanye ka course, hata kama ni ka course ka caregiver, kama ni ka course ka driving. By the way, na uende driving yenye iko international. Driving kama AA, hiyo iko international. Kama ni caregiving, uhakikishe umeenda shule yenye iko international. Upate hata unaweza enda kazi sijui majuu, UK, US, Italy, Germany, eh? Huko. Yaani kazi ya caregiver, kama ni ya driver, kwanza ladies ukiwa na driving license unaheshimiwa sana hii nini, hii majuu.
So mimi niko hapa kuwachanua, alafu mkumbuke, huu ni mwezi wa kujaza green card. Jazeni green card. Mimi unajua sitaki kwenda majuu sasa, siwezi jaza, sitaki kujaza. So you can try your luck, guys. Unaweza jaza hiyo green card upate uliwin. So unaona kama una win ukiwa Gulf itakuwa na a lot of advantage. Hmm? So mimi niko hapa, my friend, nakwambia dry spell inanigonga. Nakwambia hey, miaka 2 sio mchezo. Unajua mi nimemaliza miaka 4 kama sija nini. Hey, my friend, wacha nikwambie nasikia hey, ushaona vile roho huwa inadunda dududududu. Zinafaa kudunda times 20, 72. Mimi yangu iko 75. My friend, wacha nikwambie dry spell sio mchezo. Mpaka nashindwa na kulala. Unaamkanga unaota we, kwani huku niko wapi? Unajipata uko peke yako. My friend, unaota tena ukiwa mtu amekushikilia tu. Ukiwa umemlalia hapa kwa kifua. Oh my God, unasikia vizuri. Unasikia vizuri. My friend, unaamka unapata ni pillow umeshikilia. Ai, lakini hii maisha ya hawa. Sasa tutakaa hivyo. Imagine kukaa hizo miaka zote hakuna nini. So, alafu guys, kitu ingine mimi nakuanga tu hapa kuwachanua kiroho safi. Hmm? Kama uko na watoto Kenya, au watoto apart from ile kusoma wanaendanga shule kusoma, hakikisha mtoto wako unamtafutia mahali yani pa kumkeep busy. Si ulienda majuu kufanyia watoto wako nini kazi, at least wakuwe in a better tomorrow. Sasa iko hivi, kama uko na watoto, hakikisha watoto wako umewapeleka kufundishwa kuswim, wafundishwe kuswim, wafundishwe kuskate, wafundishwe kudance, wafundishwe kuimba. You never know where their talent is. Hmm? Unaweza shtukia tu mtoto wako ameenda mahali, ameperform vizuri, amekuwa mtu wa international, na hivyo ndio watoto wanaomokanga. Watoto wanakuanga na talent mingi, ni sisi tu hatutakangi kuwaguzisha. Eh? So hata unaonanga watu wengine wanaendanga kuswim, mtu ameenda amekuwa drowned, eh? Kama mtoto wako anajua kuswim ataenda aokoe huyo mtu. Hmm? Watoto wafundishwe taekwondo, watoto wapelekwe taekwondo. Upate hata mtu akikidnapiwa anajua vile anaweza kujidefend. Hmm? Alafu tuombe sana, maombi ndio kila kitu, guys. Muombee sana sana Palestine na Israel. Munaona vile kunaendelea na nini? Vile kunaendelea na hizo mavitu, hizo vita. Tuombee hizo macountry zote mbili. Wa? Kwa hivyo mimi nimekuja tu hapa niwaambie mimi niko hapa. My friend, mi niko hapa tu kwa hii nyumba. Niko kwa hii country sijaenda. Si mnaona? Tu angalieni, niko tu hapa. Mimi sijaenda mahali. We, watu wameenda nyumbani, my friend. Wacha nikwambie watu wanaenda nyumbani wanapigwa character development. Kuna huku Gulf tunakuanga na nini? Radio Citizen. We, Radio Citizen inajiitanga Senje mwenyewe. We, huyo mwanamke hata anapaswa kupewa nini kazi huko Citizen ama KTN ama NTV. Anyway guys, ilikuwa prank, wacheni tumalizie hapo. See you in the next video guys. Please subscribe to my channel. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. Mi naenda mwezi wa tano next year na nitawaambia bye bye for now.